Nimeona kwa mtandao mnasema Wakikuyu hatumourn. Jamani, ni venye hatutoshei kwa TV. We are really mourning. And since hatuwezi toshea sisi wote hapo ndio mtuone, that's why tulituma mkubwa wetu, representative wetu. Yes, na akalia kuonyesha we are together with you, we are mourning.
So wewe Gotha wa Mgothe wewe umeona.
Ah, namourn nini? Namourn nini?
You are like
Kama babangu alikufa 2016 na nikamwona akaenda, huyu amekufa ni babangu kwani? Is he my father? Huyu ni Raila Odinga. Na akikufa na mourn nini? Why am I mourning? Ingekuwa ni Riggy G amekufa sasa ningekuwa na mourn, hata ningekuwa nalia. Because that is true leader. Lakini Raila utaniambia na mourn how? How will I start that mourning? Wenye wana mourn wacha wa mourn, walikuwa na nyonyo matako yake.
Eh? Sasa kwa sababu Raila amekufa hatuwezi tukapumua.
Hakuna mahali tunaweza kaa chini tupumzike.
Kazi yenu ni kulialia tu online.
Na kusema wenye wanaenda huko Bondo.
Wameru mbona mli?
Mmeru mwenye atalia ataniambia kama
Hmm? Meru akilia amebanti.
Mmeru akilia ujue hajakapitia.
Yani Meru, yani sijaona Meru ambaye analia online ametrend.
Hakuna Mmeru amekunywa kaio angelia.
Shida wa Meru anakuanga die hard. Die hard.
Hapana, shida ya Meru ni moja.
Hmm?
Tegi.
Mnaijua hiyo.
Sitawafunza kila kitu.
Maumbwa nyinyi.
Akina Kamau, Njoroge, Njeri, Njoki, nyinyi celebrate. Nimeona kwa comment section. Nyinyi celebrate kwa sababu ati Raila amekufa. Celebrate tu. Tunawaona sana. Akina Njoroge, tumeona comment section zenu vile mnachangia. Tunawacheki. Sisi hatuna nguvu ya kupishana na nyinyi akina Njoroge, akina Kamau, wakati huu sisi tuko na msiba. Nyinyi celebrate. Nimeona, enda soma comment section uangalie. The majority ambao wana comment sheet kwa picha za Raila, kwa nini yeyote mtu yote amepost ni akina Kamau, Njoroge, Njeri. Tumeona. And sisi tumeona. Sasa mimi sina nguvu ya kubishana na nyinyi.
Raila has died. But it's sad that most people, especially from my community, they didn't know who was Raila Amolo Odinga. I started supporting Raila in 2016. That time, there were very few people in my community who were supporting Raila. And I made decision to unearth, to gather information, to know why Raila is being said to hate Kikuyu community, that hatakai kuona Wakikuyu. In my research, I realized that the personal lawyer advocate for Raila Amolo Odinga was Mwangi from Nyeri. Nikajiuliza, kama mtu huwa anadharau Wakikuyu namna hiyo, can you take a Kikuyu to be your personal lawyer? You know what it means to have a personal lawyer? It means a person you can entrust with your own life. But he entrusted Mwangi from Nyeri to be his personal lawyer. One day nikaenda function and I saw an elderly lady who was serving Raila maji na anamserve pia chakula. And I asked a person, who is that lady? I was told that lady is called Mumbi Ng'aru. She has been with Raila for a very long time. She was the mayor. Then nikaanza kujiuliza, if this guy called Raila hates Kikuyus that much, yeah, and has entrusted his own life to a Kikuyu, Mumbi Ng'aru, ati yeye ndiye anampe maji, yeye ndiye anajua chakula atakula. Then I was like, don't tell me I have lived a lie, that I grew up thinking that Raila hated Kikuyus. Then one day, nikasema, let me visit his office. I was a young person. Kwenda kwa ofisi yake, I found another lady who was talking Kikuyu. Nikauliza, na yeye ule ni nani? Because I was doing my research. Nikaambiwa that one is the daughter of JM Kariuki. That Raila took the daughter of JM Kariuki, akamwajiri kwa ofisi yake. Because maybe kazi ilikuwa imekosa, or maybe because he felt something for JM Kariuki, akamwajiri. Then nikajiuliza, does it mean Raila hated all Kikuyus, but he loved specific Kikuyus? I did my own research and came to realize even the billionaires in Mount Kenya that time, 2017, walikuwa kina SK Macharia. All people were confident and supporters kwa hali na mali of JM Kariuki. Hiyo ni ile time tulikuwa tunasema ati Raila akikuwa president atanyang'anya Wakikuyu mali yao yote. But that time unashangaa that the Kikuyus wenye wako na mali billionaires Walikuwa na support Raila Amolo Odinga, akina SK Macharia. And they have supported him, not that time alone, they have supported him for decades. I came to realize even other billionaires walikuwa wanaitwa akina Jimmy Wanjigi, watu ambao wako na kila kitu, they were supporting Raila Amolo Odinga. Then sisi wenye hatukuwa na anything ndio tulikuwa tunasema ati Raila akichukua president atatunyang'anya kila kitu. Then one day Mungu akanisaidia, nikapata chance ya kwenda kukaa na Raila chini. Then I was told to take a book, a notebook and a pen, because I was meeting Raila. So nikaenda na notebook na pen. That time I was very mad. It is after 2022 election that the Kikuyus, they did not understand that Raila did not hate them at all. That all this time, it was propaganda. When I sat with Baba, I told him, our people from Mount Kenya, sadly, they didn't even know who Raila was all this time. That time nilikuwa naongea na uchungu sana. It was after 2022 election. Baba akaniangalia. Then when he was talking, he told me, no, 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 there is nothing wrong with the Kikuyu community or Mount Kenya. Akanipea story that date back to 1950s when the British decided that Kikuyus and the Luos will never be on the same line. Akanipea story even how Ambrose Ofafa was killed by the British. Ndio wawekelee waseme ni Wakikuyu Mau Mau who have killed him, na wakaanza kudrop leaflets usiku wakisema Mau Mau have killed Ofafa. Ofafa is named after Ofafa Jericho. He was a prominent Luo politician that time. It took Jaramogi Oginga Odinga huyo usiku yote kwenda to the Luos to tell them that hii game inachezwa na the British so that they can divide and derail the war against them and to derail our independence. Then I asked them, what happened between the Jomo and Jaramogi? He told me it's a wrong story. He told me that time, Kenya, the head of intelligence was a Mzungu. And before they knew it, it was too late that yeye ndiye alikuwa na pull the strings za ku make sure these people will never read from the same page in as a president and the vice president. He gave me so many stories about our communities, where it has come from, to 1992, 1982, to Kibaki Tosha, how it happened, how they worked together. And after all, he told me, one day, those things will come na hiyo vitu zitashindwa kudivide our people again. I looked at that man with the love that he had, even when people did not support him in 2022. He told me no. They gave me massive support. Over a million people supported me. I'm very grateful. For me, I remember Raila Odinga as a man who had a very great heart. And sadly, he has gone to the grave, and many people, especially from my community, they never understood who was Raila Amolo Odinga. Rest in peace, Jakom.
Baba hajauliwa. Me, I met Baba personally. Baba was done. Baba alikuwa amechoka. Baba hajauliwa. Baba amekufa juu wakati wake imefika ya kupumzika. Naomba mwache baba apumzike. Baba was tired. And you know what? I'm even glad that Raila is dead. Because Raila was a puppet. He became a puppet to people around him. Watu walikuwa wanamuse for their own gain. Wacheni baba apumzike. Hata sisi tutakufa. Let Raila rest in peace. Kwa wale walikuwa wanamtumia for their own gain, waanze from zero. They start calculating how they will survive. Mimi nimekasirika sana. Kama mlikuwa mnapenda huyo baba, baba angekuwa kufa peke yake na bodyguard. Baba alikuwa ameoa bibi. Mimi sitaki kuongea. Baba amekufa kama tourist. Baba was married to Winnie. Amen. Alikuwa ameoa Winnie. Let that guy rest in peace. Let us solve our problems. Baba akishazikwa. Not now.
Wacheni baba rest in peace. Ashakufa guys.
Everybody wenye wako wanaomboleza, usiomboleze sana. Na ni furaha yangu basi, I'm feeling happy. Totally I'm happy to hear a lot of news. Raila kukufa, what's the big deal about death of Raila Odinga? But leo nitakuwa sherehe. Lazima nisikie kidogo nikunywe, sijai kunywa pombe lakini leo I'll drink.